Haya, watu wa Canaan hoye! Canaan hoye! Kibra, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimefika hapa leo kwa sababu mnajua kuna program inaendelea hapa. Wakati nilikuja kulaunch hii mambo ya housing ya Soweto B, si ndio? Mimi niliwaambia ya kwamba hiyo ni awamu ya kwanza. Hapa hii Kibra hii, Soweto hii, mimi niliwaambia kwa mapenzi ya Mungu, hii Kibera slum tutaibadilisha iwe estate. Si namna hiyo? Na sura ya Kibera kubadilika kutoka slum mpaka estate, tayari mnaona sura yake hapa imeanza kubadilika. Ni kweli ama si kweli? Sasa sikizeni, mbali na hizi manyumba 4,000 na karibu 500, sasa nilikuja miezi miwili iliyopita pale Southlands katika Kibera hii, pale Southlands tumeanza kujenga nyumba zingine 15,000, yaani mara tatu ya hii inaendelea hapa. Mnanielewa? Na leo hapa nimekuja kwa sababu wakati nilikuja pale niliwauliza wakaaji wa hapa Soweto C na D, nikawaambia tutakubaliana na nyinyi ya kwamba hii sehemu ya C na D vile vile tunataka kuondoa slum hapo, tuwajengee manyumba kama hii. Na nyinyi mulikubali. Leo kazi ya enumeration inaendelea hapa, si ni kweli? Tayari wananchi 11,000 wameandikishwa. Kila mmoja wa hawa wananchi 11,000 hapa ndani utapatiwa card ambayo itaonyesha kwamba wewe umekuwa mkaaji wa hapa slum. Namba ya kwanza. Alafu namba ya pili, hiyo card ndio itakuwa tikiti yako ya kupata nyumba hapa wakati tutaikamilisha. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Kwa hivyo hii kazi tunamaliza ya enumeration ilikuwa ikamilike Jumamosi, lakini nimeambiwa ya kwamba wananchi bado ni wengi. Kwa hivyo nimesema iendelee kwa siku ingine mbili mpaka kila mwananchi afikiwe. Tunaelewana jameni? Na ni kwa sababu nilisema hivi ya kwamba hii Kenya lazima tuwe na usawa, na nilisema ya kwamba hii slum hatutaifanya upgrading, tutafanya eradication. Slum iondoke hapa Kibra. Na mimi nataka niwahakikishie sawa sawa, kama mlikuwa na taswishi ya kwamba hiyo kazi tutafanya, munaona hizi manyumba inaendelea. Si niliwaambia tutajenga? Inaendelea ama haiendelei? Si inaendelea? Na vijana maelfu wanafanya kazi hapa, si vijana ndio wale, na wanaendelea na kazi. Sasa nyinyi vijana wengine ambao mko hapa, mpango ya C na D tukikamilisha hii enumeration, nyinyi vijana mjipange, Tunaenda hapo kuanzisha ujenzi kama huu, nyinyi mupate ajira, tujenge manyumba, tuondoe slum, wananchi wa hapa waishi kama wananchi wengine wa taifa letu la Kenya. Kibera hoye! Mimi nataka niwaulize, sawa sawa, wakati mimi nilisema tutakuwa na program ya affordable housing na tutahakikisha ya kwamba kupitia kwa hazina ya housing fund ambayo inatokana na housing levy tutabadilisha makao ya wananchi, tuwatoe wananchi kutoka mahali pachafu, mahali pa sewage, mahali hakuna stima na maji na barabara, na tuwapeleke na tuwaweke katika manyumba ya ghorofa kama hii. Watu wengi hawakuamini, lakini mimi nataka niwahakikishie, ni ahadi yangu, ni ahadi ya serikali hii, na mimi nitahakikisha ya kwamba tumetimiza ahadi yetu kwa wananchi wa Kibera na kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza, Waswahili wanasema dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Si ni mawingu? Hapa munaona mawingu ama hamuoni mawingu? Inaonekana haionekani? Si manyumba inaendelea? Na nimewaambia watu wa Kibra, mimi nimesema hatuna nafasi na siasa kila wakati. Hatuna nafasi na siasa ya chuki, na siasa ya ukabila, na siasa ya kisirani, na siasa ya makasiriko. Na ndio tumekubaliana, si ndio? Tumekubaliana kuna watu wa kazi bila break na kuna watu wa siasa mfululizo. Nyinyi watu wa hapa Kibra, watu wa Soweto, nyinyi ni watu wa kazi bila break ama siasa mfululizo? Nyinyi ni watu wa gani? Ati mnasema kazi? Ati mnasema kazi bila break? Hebu nione wala wanasema tuendelee na kazi bila break. Tumekubaliana? So mimi nataka niwaambie, ule contractor anaendelea na hii kazi, mimi nitamkaza ili mwaka ujao kabla wa mwezi wa 5 nihamishe wananchi wakuje kuishi kwa hii manyumba. Next year by May nataka wananchi wao wameishi hapa ndani. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Manyumba ilikuwa inajengwa So nasikizeni ndugu zangu, sio hapa Kibera peke yake kazi hii inaendelea. Juzi mliona nikiwa kule Mukuru, ni kweli ama si kweli? Kule Mukuru kazi inaendelea. Hapa Soweto kazi inaendelea. Sehemu nyingi, karibu sites 200 Kenya mzima kazi inaendelea, kwa sababu tunataka kuondoa wananchi kwenye mahali pachafu, mahali hakuna barabara na stima na maji na choo, tuwainue watoke kwa slum waingie kwa nyumba kama hii. Ile mpango ya bottom up, kutoka slum mpaka kwa ghorofa juu, ni mpango ya bottom at bottom at bottom at bottom at bottom. Sio mpango iendelee. Wakati nilisema watu walikuwa wanafikiri ni hadithi, watu walikuwa wanafikiri tu ni slogan ya siasa. Sio slogan ya siasa, ni maisha ya wananchi tubadilishe. Kwa sababu hiyo, wacha mimi niseme asante sana. Mimi nataka niwaambie wananchi, Wale officers wangu wa serikali wako hapa, watangojea mpaka kila mwananchi ahudumiwe, kila mwananchi apate kadi yake ya enumeration. Ndio wakati tutakuwa tunapatiana manyumba, kila mtu ambaye ametoka kwa Islam watakuwa priority number 1 ili wapatiwe manyumba ya kuishi na wale wengine watafuata baadaye. Lakini priority ya kwanza ni wananchi ambao wanaishi hapa kwenye slum. Kibera hoye! Soweto hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee? Bas, niko na ndugu yangu gavana wa Nairobi yuko hapa. Na mimi nataka nimshukuru huyu gavana. Ile approvals yote tulikuwa tunahitaji kwa hizi manyumba alitoa chap chap. Maneno mengine yote ambayo tunahitaji hapa wanafanya pamoja. Na nimshukuru Bia Jalash. Huyu mbunge wetu huyu wa hapa Lang'ata ni mtu muungwana sana. Ametusaidia kuhakikisha kwamba vijana wa hapa wanapangwa vizuri. Na tunaendelea tukiwa pamoja. Asante sana. Wacha nimpatie Sakaja atusalimie.